Mtumishi na sadaka, akwambia njoo. Sasa Mungu ni tofauti, mwambie jirani yako Mungu ni tofauti. Mungu ni tofauti, yeye yuko kwa ajili ya sadaka, yuko kwa ajili ya moyo uliopondeka. Ndio maana anaweza akaja mtu ana kitu akaondoka na majibu, kwa maana Mungu haangalii vitu ulivyonavyo akujibu, anaangalia moyo uliopondeka akujibu. Nani yuko kwenye haya maombi? Sema niko tayari kunyenyekea na kupondeka kwa ajili ya Mungu. Unapokuja unapiga magoti, unapiga nini? Kiko nyuma? Nini iko nyuma ya magoti yako? Unajua siku hizi unaweza ukaona mtu anakupenda, anakupenda, lakini nini iko kwenye hiyo upendo? Je, itaishia wapi? Anaweza akajipendekeza kwako, mama mchungaji, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe. Anasifia sifa zote, akipata anachotaka. Unajiuliza ni yule ama mwingine? Ina maana ananyenyekea kwa sababu. Mwambie jirani yako usiwe na sababu. Anashuka lakini kwa sababu fulani tu, akipita amepita. Wangapi tunakumbuka tulikotokea? Kuna watu tumewatendea mema, lakini walikuja kwa unyenyekevu tu vizuri. Mary, sijui Fredi, anaongea na wewe kama malaika, ananyenyekea, ni mtaratibu, lakini ngoja akae mwezi, akishafanikiwa cha kwake anapandiza bezi. Unasemaje? Unajiuliza, hivi ndio yule alikuwa anaongea sauti nyembamba? Unasemaje? Niambie. Unagundua huyu unyenyekevu wake haukuwa kwenye ndani ya moyo, ulikuwa nje ya moyo. Na utagundua watu ambao ni wanyenyekevu wa nje siku zote hawakai, hawawezi kustahimili mikiki, wakipitia pagumu wanakimbia. Lakini wale ambao ndani yao wamepondeka, wakipita kwenye moto wako, wakipita kwenye maji mengi wapo, wakipita kwenye ukataliwa wapo, wakipita mahali wanasengenywa wapo, wakiambiwa ufai bado wapo. Maana ndani yao kuna nuru ya ajabu ya kuelewa ya kwamba tuna genuine spirit. Hawafeki, wanamaanisha. Nami nawaelewa sana mapema tu. Nawaelewa mapema tu. Anaweza akaja na spidi yake ni kama hayupo mtu aliyekuja. Kwa sababu naelewa ndani yangu, nasikia sauti inaniambia sio. Watu huyu ndiye, huyu ndiye, mimi ndani inaniambia sio. Kwa sababu naelewa ananyenyekea, kuna njia anaendea. Ukitaka kumjua mtu mpime kwa vipimo vizuri. Kipimo cha kwanza, mpatie kitu, mpe nafasi, utaelewa huyo mtu ni namna gani. Katika maombi yetu ya siku 21, usio unaomba kwa sababu ya matatizo ulionayo, usinyenyekee kwa sababu ya shida ulizonazo. No, ukajinyenyekeze kwamba Mungu, Mungu kwa ajili yako nashuka. Usije ukaanza kupiga kelele kwa sababu eti mambo yako ni mazito. Mungu ana watu wengi dunia nzima. Usidhani sauti yako inaweza ikamsumbua Mungu akasikia. Yeye anajua kabla hujaomba. Cha msingi wewe unapaswa kuelewa kwamba natakiwa kufanyaje kwenye siku 21. Cha kwanza, nyenyekea. Utanyenyekeaje? Kumbuka ulikotoka. Mwambie jirani yako, kumbuka ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Ulisaidiwa wakati hufai kusaidiwa, ulibebwa wakati hufai kubebwa, ukapata kazi ulikuwa hufai kupata kazi. Ukumbuke ulikotokea. Narudia tena hilo somo. Haleluya. Angapo nakumbuka niliongea hivyo. Kumbuka ulikotoka. Usijisahau kwa sababu umekula, umewanda, umepata chakula, umepata hela fulani, ukaanza kujua mimi ndio nina akili. Ukishaelewa hivyo, Mungu anasema wapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu wa neema. Kila wakati kumbuka, ukiwa una mume, ukiwa una watoto, ukiwa una kazi, kumbuka kuna wengine ambao hawana. Ukikumbuka tu kwamba kuna Sina. Ndipo utarudi utanyenyekea. Utaheshimu hata yule mwingine ambaye hana kitu. Utaheshimu hata yule mwingine ambaye anatembea kwa miguu. Utaheshimu hata yule anayeuza ndizi kichwani. Utaheshimu hata yule ambaye anatembea peku. Unajua hata mimi nilitokea huku. Hata mimi nilianzia hapa. Utaenda kwenye nyumba ya mtu chumba kimoja na kitanda kimoja, utakumbuka hata wewe ulianzia hapo. Mwambie jirani yako, nyenyekea, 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 nyenyekea. Anasema tukaamua kujinyenyekeza kwa kufunga. Eneo la mfungo ni eneo la kuamua kunyenyekea, kwa maana kwamba unakataa vitu vingi kwa ajili ya Mungu. Usile chipsi. Mwambie jirani yako acha, punguza. Tena mfungo wetu ni masaa 12, ni rahisi. Masaa 12, zuia mwili wako, unyenyekeze, utishe vile vitu mwili unatamani, nyima kwa ajili ya Mungu. Sio kwa ajili ya kuna nataka hiki, nataka hiki. No, Mungu pia anakujua sana. Mwambie jirani yako, Mungu anakujua sana. Sema tena, Mungu anakujua sana. Mungu anakujua sana. Una shida gani? Hakuna mzazi asiyemjua mtoto wake. Sasa Mungu naye anakujua vizuri. Cha msingi wewe nyenyekea. Ukijua katika kufunga ndiko kunyenyekea kupo. Kufunga kwa maana kwamba unaacha chakula kipo, diet, kila kitu kipo, lakini unasema kwa ajili ya Mungu nafunga. Mwambie jirani yako kuna neema ya kutawala majira mapya katika kunyenyekea na kufunga. Katika kunyenyekea na kufunga. Yesu mwana wa Mungu akaja duniani. Alipokuja hapa, Biblia inasema aliongozwa na Roho kwenda kuomba. Yeye hajaomba siku 21, aliomba siku 40 usiku na mchana. Na alikuwa haombi magari, alikuwa haombi vitu vya dunia, alikuwa anaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Alikuwa anakaa mbele za Mungu akitafakari ratiba ya Mungu, akiwaza matendo ya Mungu, mawazo ya Mungu kuokoa wanadamu, hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo alivyokuwa katika hayo maombi, alikuwa anapokea majira mapya ya kutawala. Hakumshinda shetani kwa sababu nyingine, aliingia kwenye maombi ya neema ya kutawala majira mapya. Alijua majira yanayokuja kwenda kutawala, siwezi kutawala hivi hivi. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, mapepo mengine ama mambo mengine hayawezekani ila kwa kufanyaje? Ila kwa kufanyaje? Mwambie jirani yako, funga na kuomba. Mengine wapendwa, yanahitaji mfungo, yanahitaji ujikane, yanahitaji unyenyekevu wa maombi, wa kusema sasa naweka simu pembeni, naweka WhatsApp pembeni, naweka ratiba za dunia nyuma, naweka ratiba ya Mungu kwanza. Nani yuko tayari kwa ajili ya kunyenyekea? Kwa njia ya maombi walinyenyekea. Maandiko yanasema kwenye Mambo ya Nyakati wa pili sura 7 kama sikosei mstari wa 14, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Mungu hatafuti watu wa shetani, anatafuta watu wake walioitwa kwa jina langu, wakijinyenyekeza. Hatua hii anaongea wakinyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia na kufanyaje? Na kufanyaje? Na kufanyaje? Lakini ya kwanza anasema wakinyenyekea. Kufunga kwako kama hakuna unyenyekevu, na kuhakikishia usifunge. Mwambie jirani yako usifunge kama unyenyekei. Yaani ndani yako kama moyo wako una kiburi, moyo wako una mashindano, moyo wako hauna kushuka, kula tu mzozi. Lakini anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, wakijinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu. Mungu anaeleza watu wake wakinyenyekea, kwa maana kwamba eneo la unyenyekevu, Haitokani na kanisa unalosali wala mchungaji anayekuongoza, inatokana na maisha yako uliyoamua mwenyewe kuyabadilisha. Nani anataka kutawala majira mapya? Anasema nitasikia nami nitaiponya nchi yao. Ina maana uponyaji wa nchi upo kwenye unyenyekevu. Familia yako unaona imevurugika, hebu toka kwenye hiyo kiti. Mwambie jirani yako, toka kwenye kiti, toka kwenye kiti. Esther alielezwa akaambiwa kwamba wewe kuna matatizo yapo kwenye familia, tunaenda kufa. Ukiendelea kukaa kwenye hiyo kiti cha umalkia, elewa hutapona, shuka. Biblia inasema Esther akatoka kwenye hiyo kiti akavaa nguo za magunia, kwa maana kwamba akakubali kuwa levu na watu maskini, akakubali kuwa sawa na watu wasiokuwa nacho kwa ajili ya Mungu kusikia. Mungu hakusikilizi kwa sababu wewe unaongea Kiingereza. Mungu hakusikilizi kwa sababu wewe uko cheo fulani. No, Mungu anakusikia kwa sababu ni mnyenyekevu, ni mtu aliyeshuka, ni mtu anayehitaji msaada wa Bwana. Esther akashuka. Aliposhuka taifa zima, na alisema wewe twende siku 3. Sisi hatujasema siku 3, tumesema wiki 3. Kuna kitu kinaenda kuleta mabadiliko kwa siku 3. Naona ndoa zikitangazwa kwa siku 3, wajawazito nawaona kwa siku 3, mabadiliko nayaona kwa siku 3, kwa wiki 3 kuna mambo ambayo nayaona kuyaona yakitokea mbele ya macho yangu. Kama ni wewe sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, Mungu haichukui muda kufanya mambo. Mungu hachukui miaka kufanya mambo. Mungu haichukui siku nyingi kugeuza maisha ya mtu. Mtu mmoja alilala tu gerezani, lakini siku ya pili alipoamka aliambiwa gerezani, aga, aga wafungwa wenzako. Mwambie jirani yako, Mungu kugeuza mambo ni dakika tu. Siku hiyo tu anaaga, anaamka, anasema wenzenu kwa herini. Saa hizi sitafsiri ndoto za magereza, saa hizi naenda kutafsiri ndoto za ikulu. Kuna watu wanatafsiri ndoto za magereza, leo nakuhamisha ukasafiri ndoto za ikulu. Kuna watu unaokaa nao, kuna biashara unazofanya, leo Bwana akupandishe viwango vipya. Kuna Bwana anaenda kukuinua viwango vipya. Kuna watu umezoea kukaa nao, lakini kipenga kikilia, mageuzi yanafanyika. Kama unaamini sema amen. Bao moja hubadilisha matokeo ya mechi nzima. Bao moja. Ambie jirani yako bao moja tu. Hauhitaji kufunga 10. Si mnakumbuka juzi tu ilikuwaje? Basi ishie hapo hapo. Haleluya. Haikuhitaji tumepiga ngapi? Inahitaji moja tu. One score. Majibu unayoenda kupata kwenye haya maombi, utashangaza watu wengi kwa sababu ulikuwa chini, unaenda pandishwa. Sema amen. Waliojiandaa waibike, waambie bado naendelea. Mwamuzi ni hatari sana akipiga kipenga. Hata kama watabisha, kile kipenga kikilia ni kwamba imepita. Sema amina. Yaani anaelewa, sema imepita. Sema imepita. Kama umefika mwezi wa 6, shetani hajakuwa mwezi wa 5, na kuhakikishia unaenda kushinda kwa jina la Yesu. Nasema matangazo haya yafike kwenye moyo wako, ukatokee na ushuhuda na wewe, ukatokee na ushuhuda na wewe, ukatokee na ushuhuda na wewe. Kama unaamini sema amen. Haleluya. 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 Vizuri uelewe kwamba maombi haya ya neema yanabadilisha majira, yanakufanya utawale majira mapya, yanakufanya usiishi chini ya utumwa, uishi kwenye utawala. Yaani yuko tayari kwenda kutawala? Sema niko tayari kwenda kutawala. Unyenyekevu, nenda kanyenyekee mbele za Mungu. Unajua Mungu anadai unyenyekevu. Imagine Hajiri anafukuzwa, na amefukuzwa Kwa sababu moja tu, alikuwa anamdhihaki Sara, alikuwa na kiburi kwa Sara. Mwanamke mwenyewe uzai. Wewe mama mwenye mjengo unaenda kumdharau. Akaanza kumkejeli. Mimi ndio mama mwenyewe. Anashika tumbo lake, anagonga tumbo lake, mimi ndio mama mwenyewe. Kulipokucha, Sara akasema, Abraham, sitaki kuongea kitu, toa huyu mwanamke, fukuza. Kwa nini? Ananiletea jeuri. Mimi ndio nimempa wewe, ananiletea kiburi, fukuza. Ibrahim akatulia, asema sasa huyu mwanamke mbona katili? Yeye mwenyewe ndiye ameniruhusu, yeye mwenyewe ndiye ameruhusu haya yote. Ananiambia nifukuze mwanamke ambaye ana mimba ambaye amenizalia. Mwambie jirani yako, inawezekana kizazi hiki? Eti ukae na mtu aje kuzalia alafu mwingine akuzalie, umtoe yupi? Atatolewa yule ambaye hajafanyaje? Hajazaa. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Abraham, msikilize mke wako. Abraham akamwambia Hajiri, fungasha kirago chako, ondoka. Siku hiyo alipofukuzwa hajapewa mkate, hajapewa maji. Tofauti, alifukuzwa mara hizi. Mara ya kwanza alifukuzwa kwa sababu ya kiburi. Mara ya pili alifukuzwa kwa sababu ya agano. Maana hawezi kurithi katika uzao wa Ibrahim. Maana Mungu aliahidi kwa Sara, sio kwa Hajiri. Sasa saa hizi agano haliwezi timia, kwa hiyo inabidi aondolewe kwa sababu ya agano. Akafukuzwa pale. Alipoondoka ni kiburi. Alipoenda akiwa njiani akaambiwa, wewe Hajiri unaenda wapi na unatoka wapi? Akasema namkimbia bibi. Akaambiwa hivi, rudi kanyenyekee, maana ukinyenyekea ndani yako unabeba taifa. Usiponyenyekea taifa hilo utaliua njiani. Rudi kanyenyekee kwake, maana ukinyenyekea kwake huyo ni mama wa mataifa, na kwa sababu ni mama wa mataifa lazima ukae chini yake ili aachie taifa lako litoke. Ukishindana na huyo mama wa mataifa, hilo taifa lako litakufa na wewe mwenyewe utakufa. Rudi, wacha ubishi. Ambie jirani yako kuna watu wabishi. Lakini Hajiri alipoambiwa unabeba taifa, ubebi mtoto, akasema I salute you commander, wacha niende kudeki nyumba, lakini najua nitazaa taifa. Wacha nikaitwe house girl, lakini nitazaa taifa. Wacha nikaambiwa ufai, wacha nikachapa viboko, lakini sio milele. Naenda kuja na majibu ya taifa langu. Naongea na watu wanaobeba mataifa ndani yao. Kwenye maombi haya, shuka magotini, nyenyekea, utaona taifa likizaliwa. Kuna biashara itazaliwa, kuna ndoa itazaliwa, kuna afya itazaliwa, kuna kibali kitazaliwa. Pokea hiyo neema. Nani anapokea hiyo neema kwa jina la Yesu? Kwa maombi ya siku 21 na kupigia kipenga ya kuzaa mataifa, ya kuzaa mataifa, ya kuzaa kile unachotaka, ya kuzaa kile unachohitaji. Unaponyenyekea, Jehova anakuinua. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, na atafanyaje? Atawakweza kwa wakati wake. Maana Mungu wapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu anawapa nini? Anawapa nini? Naona ukipewa neema hautaitafuta, utapewa mahali popote. Utakutana na watu usiowajua wakikuambia niko na wewe, usiogope. Hiyo neema pokea, pokea. Sema napokea hiyo neema. Ukinyenyekea hata maadui zako watageuzwa, watakuwa marafiki zako. Hata wachawi watageuka, watakuwa watu wako wazuri. Nani anapokea hiyo neema? Sema anapokea hiyo neema. Sema anapokea hiyo neema. Mwezi wa 6 siku 21, kila mmoja apokee neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Mara nyingi unang'ang'ana kuwaua maadui zako. Simple. Nikupe tu njia ya kumaliza maadui zako. Nyenyekea kwa Muumba aliyewaumba maadui zako. Unajua saa zingine Mungu amewatengeneza hao maadui wakutengeneze. Haujaelewa. Mungu anawatengeneza maadui sio wakuue, wakutengeneze. Anasema nimekuwekea nchi yenye asali na maziwa. Alafu jamaa wanaenda wakiangalia nchi yenye asali na maziwa, wanaenda kutana na majitu mirefu. Mguu mmoja kiatu inakuwa futi moja. Unajua futi moja ni inchi ngapi? 12, futi moja. Si ndio eh? Futi moja. Wakajiangalia wenyewe. Mtu tu mwenyewe hiki kiatu tu kimetoka hapa kiko pale, futi moja. Futi moja ni hapa. Mguu. Yaani anatembelea urefu wake sasa. Yaani paa pale akitembea wote nyie ni wafupi hata mkisimama. Yaani nyie mkisimama ni kama mmekaa. Yaani umesimama lakini mbele ya hao manofili ni kama mmekaa. Mungu anawaambia hao watu ndio nimekuwekea, kapambane nao. Alafu Mungu anakuwekea hao ukapambane nao. Alafu anakuambia hivi, utakutana na watu wakubwa waliokuzidi, ndipo utamjua mimi ni nani. Utakaposhuka kwa ajili yangu, hao majitu kina Goliati hawatakuweza, hata kama wana uchawi unaopanda kushuka. Lakini maadamu umenyenyekea kwa Jehova aliyezifanya mbingu na nchi, usiogope milima inayoweza kuinuka, usiogope matatizo yanayoweza tokea. Yuko aliyeziumba milima, yuko anayekujua. Usiogope, endelea kunyenyekea. Daktari amesema mirija yako imeziba, imekuwaje? Wacha kupambana naye, mwambie asante kwa taarifa yako. Funga ukurasa wa daktari, fungua ukurasa wa Mungu.
Hallelujah.
Nani anataka kufungua ukurasa wa Mungu? Wewe umeenda kwa nabii akakutabiria wewe nyota yako imeibwa na bibi yako, funga ukurasa huyo nabii, njoo. Alafu mwambie Mungu nataka ukurasa wangu. Utakuta kwamba na bibi yako hahusiki na nyota yako, wala babu yako hahusiki na nyota yako, wala ndugu yako, wala mtu yeyote. Wewe nyota yako umelala wapi mpaka akachukua? Mwambie jirani yako nyota yako haijachukuliwa wala ni mtu yeyote. Usio kaambiwa mafundisho ya nyota yako unajua imenyang'anywa ndio maana una akili. Subutu. Usikubaliane kwanza na mtu una akili, una akili nyingi. Sema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu.
Kuliko mkufunzi
Ya, kiri ushindi kila wakati. Na endelea kumwambia Mungu nahitaji kusikia kutoka kwako. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mkirie katika njia zako zote, naye atanyosha mapito yako yote. Umekutana na vitu vizito ambavyo vimekushinda wewe, nenda kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Maandiko anasema Daudi alivyoenda akachukua silaha za Daudi. Aliponyanyuka nazo hakwenda kutembea nazo. Kwa nini? Silaha za Sauli hazilingani na Sauli na za Daudi. Silaha za Daudi ni za kunyenyekea. Silaha za Sauli ni za vita. Kamanda ni mtu mrefu, amepanda na uwezo mkubwa, anaenda kwa jeuri yake, anaenda kwa ujuzi wake. Lakini Daudi akasema, sikia mfalme, uishi milele. Mimi kwa habari ya Mfilisti sihitaji kuvaa silaha, nahitaji kutembea na Mungu wa unyenyekevu.
Hallelujah.
Sihitaji kubeba mkuki wala bunduki.
Yes.
Nahitaji kutembea na Mungu anayenijua. Nilipokuwa porini, sikuwa na sime, sikuwa na mikuki. Hii mikono alifundisha, nikakamata dubu nikamrarua, nikakamata simba nikamrarua. Hata huyu Mfilisti, kwa kuwa yuko Bwana upande wangu, lazima aachilie maisha yangu. Leo naachilia neema kwenye mikono yako. Hiyo roho inayokuchanganya nenda kairarue. Sema nairarua kwa msaada wa Bwana. Leo nasema kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo makubwa. Nani yuko tayari kutenda mambo makubwa? Are you ready? Nani yuko tayari kufanya mambo makubwa? Unajua watu watakushangaa unatumia dawa gani? Utawaambia nimejificha kwa Jehova. Aketie mahali pa siri hukaa katika mbawa zake Mwenyezi. Wewe acha kukaa kwa wanadamu, sogelea kwenye mbawa za Bwana. Sogelea mbawa za Bwana. Kelele za watu achana nazo, sogea kwenye magoti.
Watu waliofanikiwa kwenye njia ya maombi huwatoi kwenye maombi. Uliza watu walioponea hiyo njia, hata ulete mazingaumbo yako hawatoki hapo, maana imeshakuwa mfumo, imeshakuwa system. Wao wanajua kwa Mungu yote yanapatikana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu bado nitashinda, na zaidi ya kushinda kwake aliyenipenda. Nyenyekea kwenye maombi, acha kutembeza sura kwenye Facebook. Saa zote tumekodoa macho na makope ambayo sio ya kwako. Unaonyesha watu wanakuja, wakija kukuona wanakimbia. Unatembeza sura ambayo sio ya kwako. Unachukua sura ya ujana unaweka, wakati wewe mwenyewe umeshajua ulivyo. Mwambie jirani yako, tembea na ukweli ulionao bwana. Sasa wewe, mimi sasa hivi picha yangu ya zamani ukinikuta handsome ten boy, yani niko nitazama hivi. Sasa hivi nikirudisha nikikuletea sio ukweli. Ni fake. Sema amina. Mwambie jirani yako tembea na original. Hai, ongea naye tena, mwambie tembea na original. Wacha kuchukua bandia, vitu vya bandia vitakunyima utawala. Chukua vitu vya kwako mwenyewe, wacha kutembea na bandia. Wewe utapendwa na ya kwako hivyo ulivyo, utatoboa vile ulivyo. Wacha kufeki. Siku umepelekwa out na mtu unapiga mzozi picha eti kuonyesha unakulaga hivyo. Acha uongo. Mzozi wenyewe kulipiwa alafu unapiga picha. Wewe kale dagaa zako, malizana na Mungu wako. Sema amina. Nani ananielewa kiasi fulani? Mwambie jirani yako nyenyekea basi, nyenyekea basi. Sasa kama sio kiburi, wewe unaenda kupiga picha huko sijui umealikwa tu, lakini ndio kama mhusika wa sherehe. Umepanda gari la watu, huko humo ndani ndio unapigia watu picha kama kushoto, kulia. Lift si umepewa lift. Alafu hata uombe kupiga picha. Eti kuonyesha umepanda gari kubwa, unapiga picha na hiyo hiyo picha unaipost kuonyesha kwamba umepanda juu. Acha feki. Njoo kwenye ukweli sahihi. Wewe ni bodaboda, pambana na bodaboda. Wewe ni bajaji, ishia pale pale. Huko nyumba imekaa hivyo hivyo hiyo hiyo. Jehova akikuletea kwako, oh, utatoka na wimbo wa Hana usema pombe yangu imetukuka, Mungu amenitoa kutoka mavumbini, ameniketisha pamoja na wakuu wa nchi. Acha kufeki. Mwambie jirani yako acha feki bwana. Jehova amenikumbuka. Mwambie jirani yako tembea original, tembea original. Hey, unatembea na simu tatu. Wewe simu tatu unapeleka nini? Una biashara gani? Simu kubwa, hey, story zipi? Acha, chukua kisoswado, fanya mambo yakae sawa. Wewe simu ikija kuibiwa unaanza kulia kama umefiwa. No. Beba simu ya kawaida, hata ikipotea unasema Jehova, najua huku nakwenda nitapata tu kisoswado changu. Sema amina. Sasa shida unataka kushindana ni kiburi. Mwambie jirani yako usishindane. Mwambie tena usishindane. Wewe unataka macho matatu, macho matatu, mbona wewe mwenyewe una mawili? Eti na mimi nataka nianze kujipiga hizo picha feki. Mimi napiga picha zingine najiuliza hivi kweli ndio niko hivi mimi Lukumay? Sija bwana umenizidishia weupe, mimi sio mweupe. Akiza haleluya. Nani anataka kunyenyekea? Kunyenyekea ni kuwa halisi, sio kuwa feki. Wacha kutafuta vitu ambavyo si vyako. Shuka kwenye daraja lako ili Mungu akusaidie kutoka hapo ili uweze kupanda juu. Wacha kukaa juu wakati unapaswa utembee chini. Nani ananielewa kiasi fulani? Mwambie jirani yako tembea original, tembea original, tembea original. Ukitembea original Mungu wako atakuona. Daudi akasema hivi, mimi nina Mungu wa Waisraeli ambaye natembea naye. Huyu Mungu ambaye natembea naye anaweza uwe huyu Goliati leo kwa hii mikono ya mtu ambaye hajaenda jeshini.
Mwambie jirani yako haihitaji usome uwe milionea. Haihitaji vyeti, sikukatazi usome, soma, lakini sio vigezo. Lakini elewa, ukinyenyekea kwa Mungu, anasema wainua maskini kutoka majalalani, watapandishwa juu. Kwa ibada ya leo na maombi ya siku 21, naachilia neema ya kutawala, naachilia neema ya kutawala kwa jina la Yesu. Unakuta vijana wanataka kung'ang'ania kununua gari, nataka gari, nataka gari. Gari utaendesha na nini wewe? Hiyo gari inahitaji, mwanangu barikiwe sana. Barikiwe sana. Gari inahitaji mafuta. Nataka na mimi niwe na ST, niwe na wewe, achana na hizo kelele. Endelea sota. Muda wako ukifika hautahitaji mtu utangaze kwa watu. Wewe anza vitu vya muhimu. Una nyumba unatafuta gari ukapaki wapi? Mwambie jirani yako acha mambo yako. Sijui kama ni unaenda paki hiyo gari wapi? Ilikuwa jana na fundi wangu wa IC ananiambia anatengeneza magari ya IC. Ananiambia, nikawa namsifia bwana, maki miaka wakati niko na Suzuki miaka hiyo, haya alikuwa na mapikipiki yale ma GX sijui nini nani anatajwa magari mapikipiki makubwa. Nikaanza kumkumbusha, Deo, anaitwa Deo, hivi zile mapikipiki zako bwana ziko wapi siku hizi? Ananiambia bwana, ilikuwa ni ujinga na kujionyesha kwamba niko mwamba. Maki nilikuwa zile nazipaki kwa jirani. Akamwambia unasemaje? Nilikuwa nazipaki kwa jirani. Sasa nilichofanya mchungaji, niliziuza zote. Nikaamua kujenga nyumba saizi. Hii hapa inanitosha. Haihitaji tena mambo makubwa. Hii hapa inanitosha, na ikiingia kwangu nafunguliwa geti na remote. Mwambie jirani yako nyenyekea basi, nyenyekea basi, nyenyekea. Maombi haya jamani, acha kujiingiza kwenye ulingo ambao sio wa kwako. Mungu atakuona huko. Maana akikukuta huko kwenye level fulani, yeye anakutafuta huku chini, unamchanganya hata saa zingine Mungu. Haujanielewa mpaka saa hizi. Yeye saa zingine unamconfuse Mungu kwamba anakutafuta watu ambao anataka awape nyumba, wewe uko kwenye watu wanaotaka gari. Wewe unataka Mungu anataka akupe hichi, wewe uko upande ule. Tulia upande wako, utamwona Jehova akikutokea, utamwona akikupigania. Leo naachilia neema ya unyenyekevu, neema ya unyenyekevu ikawe sehemu ya maombi yako. Mwambie Mungu nitendee. Wakati tunaanza kutafuta kujenga, tuna kiwanja lakini kujenga, tunaenda tunamwambia Mungu, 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 Mungu. Yaani vile tulivyopitia, tulipitia pagumu kiasi kwamba yani tunamwomba Mungu tupe tu chumba na sebule na chumba kingine. Vingapi? Inatutosha. Mungu akatuona akasema, hawa wanangu ninawawazia mema, kama wameshuka ngoja niwapandishe mwenyewe. Ukishuka na kuhakikisha Mungu atakupandisha mwenyewe. Utakuta unaletewa ramani na unaanza jenga, unajiuliza ni mimi au mtu mwingine? Lakini kwa sababu umemkabidhi Bwana njia zako, mawazo yako lazima yapate kibali. Leo pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ruhusu Mungu awe operator, awe engineer wa maisha yako. Acha kujifananisha na watu ambao sio level yako. Ishi kwa maisha ambayo Mungu amekupangia. Na nakuhakikisha ukiishi huku unatoka mtu mzuri, hujawahi patikana duniani. Maana siku zote unakuwa ni mtu humble. Umetoka kwenye jeshi la kutulizwa. Ukifanya kitu uonyeshi watu. Ukifanya kitu unamtukuza Mungu. Maana unajua si mimi, Mungu tu amenisaidia. Haujanielewa hapo? Yaani ukifanya mtu ambaye ameshuka kule chini akitendewa haonyeshi mtu yoyote, anakuja anamtukuza Mungu kwa machozi. Anasema Mungu asante, hata hii nafasi hii cheo. Sasa mbaya wewe ukipata tu cheo unapiga kwenye WhatsApp unarusha haleluya haleluya, hapa ndio nipo, Bwana ametenda, cha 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 cha. Unawakaribisha na majini ambayo hayakuwa yanakuja. Mwambie jirani yako, angalia unawakaribisha mapepo wengine ambao hawakuja. Oh jamani, muujiza, hela zimekuja. Unaanza kupiga picha, unaonyesha watu na hesabu. Acha ushamba.
Jirani yako usio mshamba. Saa zote unatembea na mfuko huu na hela na mfuko huu na nani na kwanza una hela. Ungejua wenye hela hawaongeage, wanatulia. Kazi ndio zinaongea. Sema amina. Kama unanielewa sema Yesu, nipe neema ya kunyenyekea kwa jina la Yesu. Tumeenda kwa mwanangu namficha. Haleluya. Amejenga mjengo wake. Amejenga mjengo wake mwanangu. Namficha maki ameniambia tutaenda kuzindua. Haleluya. Ameweka mjengo vizuri, tumekaa. Lakini ukimwona afanani. Siku tumekanyaga hivi, tukamwambia Mungu aliyekupa hii neema, tunakuja upya kwa maajabu ya Mungu. Nini? Haonyeshi kile alichonacho, maana hastahili, si chake, ni cha Mungu. Yeye ni msimamizi wa kile kitu. Sasa imagine yule Hajiri alianza kuringa, mtoto mwenyewe sio wake, ni wa mzee. Anaringa, anadege, maneno mengi. Alivyotolewa nje akamwambia rudi. Mwambie jirani yako barikiwe mwanangu. Mwambie jirani yako rudi. Rudi. Saa zingine unapewa kidogo tu, unajigamba, kazi hiyo hiyo ndogo. Mwanzoni ulikuwa unasali bila kazi. Saa hizi umepata kazi.
Mchungaji niko busy. Kazi, unajua kazi.
Ngoja iharibike. Utaona watu hapa, mchungaji,
mchungaji, shetani, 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 shetani.
Unapotafuta
unakuwa mtu mzuri sana huku we. Machozi makabasi.
Mengine naona machozi yao sio ya Mungu haya. Machungu. Machungu yamewajia. Hapa anyamazi. Sio upako umeshuka. Ngoja apate. Yuko busy. Yuko busy. Mwambie jirani yako wewe busy sana tu. Mungu anakuangalia. Alafu mnakutana naye mahali umekwama. Unarudi tena, Mungu nitafunga, Mungu anakuambia na shida na zaka yako.
nitatoa zaka. Mimi Mungu nitahakikisha.
Sasa utaona
mchungaji Lukumay,
analetewa vitu. Na mimi ndani yangu roho ananiambia huyu hapa kaja kwa sababu kuna ABCD. Nikishaelewa hiyo naomba Jehova waamua mambo, mimi nachukua mzigo. Sema amena. Kwa nafikiri nitakataa? Mimi sikatai. Akija tu amejipendekeza amekuja sasa, Jehova asante kwa sababu kunguru hata wanakuja kwa njia asiyojua. Asante Jehova, nachukua mzigo natulia zangu shandara babusha. Rako kababa basura. Haleluya. Hapo nakwambia usiogope. Kama uko hapa sema Yesu nipe neema ya kunyenyekea. Naonaga watu wanyenyekea, wanyofu wakija. Nakwambia hata machozi mimi ya ndani, usiliagi machozi ya nje, naliaga machozi ya ndani. Unajua wachungaji sisi hatunaga machozi ya nje. Yaani hatunaga machozi ya nje, yashaishaga, yashakaushwa, yashaisha. Hatuliagi haya, yashaisha. Tuliliaga we. Unapofika utu ambao Mungu anakuambia simama, basi sasa machozi yanakauka haya. Hasa ya huku ndani ndio waga yanakuwaga yana nguvu. Yesu Kristo alilia machozi, machozi aliyolia, alilia machozi ya moyoni. Analilia Yerusalemu. Anasema laiti ungejua ya kupasayo kufanya. Laiti ungejua nini unatakiwa ufanye kwenye maombi haya. Laiti ungepaswa kuelewa kwamba hii ni fursa ambayo ni zaidi ya kupambiwa kuna dola, kuna hela, kuna nini. Mwanangu waga anaahirisha safari zake ni za hela, lakini anawaambia customer, I'm sorry. Hivi ni waulize swali wapendwa wa Kristo, what is wrong katika mwili wa Kristo? Ni neema imezidi au matatizo yamezidi? We don't care about service. Hatujali ibada, tunajali mishiko, tunajali hela. Mbona wenzetu wanatushinda? Usiogope, usione wivu tukiwataja, wanatushinda. Maana ikifika saa 2 utasikia kwenye sauti ya speaker zikiongea, lakini kwenye nyumba za Wakristo saa 2 hakuna ibada ya ndani.
Wala saa 3, wala saa 4, wala saa 5. Kuna ibada ya kila mtu kujisalia kitandani mwake. Mungu, angalia nimetoka leo huko nilikotoka, wewe unajua. Amen. Mbona saa 7 wenzako wanawahi ibada ya Ijumaa, wewe Jumapili yako na vikao? Jumapili yako ndo unaenda kukagua shamba. Jumapili yako ndo unaweka ratiba zingi za kutembelea na kutembelewa. Kwa nini usitake Mungu akutembelee? Kwa nini usitake Mungu ashirike na maisha yako? What is wrong in the body of Christ? Nini tatizo? Mmehubiriwa injili laini, mmekuwa kama broiler. Kila kitu kiwe kepesi hivyo. Si kweli. Neema si uzembe. Taja ili ujue, mje wote hoteli haifunguliwi. Haifunguliwi. Utafikiri wao wote ndio wanauza hoteli Dar es Salaam. Na Wakristo inabidi wapate shida, walizoea kula pale kwa Abdalla, hawezi kula tena. Kwa Fatuma pale anapika chapati nzuri ya hali tena chapati. Si unajua mfungo inabidi ahamie kwenye miogo. Wenzetu wako strict na imani yao. Wanaheshimu imani yao, wananyenyekea kwenye imani yao. Wewe unaipuuza. Haileti majibu, haileti impact, kwa sababu unapoifanyia kienyeji kienyeji itakupa majibu ya kienyeji kienyeji. Wewe Mungu hivyo hivyo naye atakupa hiyo hiyo level. Mungu hangaiki na mtu. Unataka kula hapo, endelea, hana shida. Adhihakiwi, atendacho mtu ndicho atakachofanyaje. Hata ukinyamaza utavuna tu. Unyenyekevu wako uko wapi? Ukiambiwa vikoba vinavunjwa, unawahi na unaahirisha ibada. Kisa unaenda kuvunja vikoba. Na mbaya sasa hivyo vikoba vyenyewe havivunjikagi, vinakuvunjikia wewe. Kuna watu wameumia hapo. Vinakuvunjikia, unarudi umenuna sura yote, ibada umekosa, kila kitu kimekosekana, unakuwa unagoma, unaingia kwenye mfungo inagoma, unaingia kwenye sadaka inagoma, unaingia kutu inagoma, inagoma na itagoma. Heshimu kwanza Jehova. Kumbuka ule upendo wa kwanza ulioanza na Mungu wapendwa. Kumbuka tulianzia wapi. Kama ulianzia kwa kutambaa, usiendelee kuendelea kutambaa vile vile. Na wapendaga Wanyakyusa wanajua kuheshimu kwa miili yao, lakini haleluya, anaweza tokea hapo na magoti anatembea hivyo, na hata akiwa mzee anaendelea hivyo hivyo. Huyu hapa, simama mama Mangata, makofi kwa ajili yake. Analetea sadaka, analeta sadaka huyu bibi. Juzi alileta. Anapoleta sadaka, na analeta sadaka sio laini kama ya kwako, analeta ile ya kusababisha mtumishi aombe na kutabiri. Lakini anashuka magotini. Alipoanguka magotini, unajua alisimama mimi. Nikasema, Jehova, mimi sijapigiwa magoti, wote umepigiwa magoti. Ha, kama mama, kaa. Anapiga magoti. Kuna wengine hamwezi piga magoti. Hayo matatizo ya kiburi yamevunja magoti yako, hata hayawezi kuanguka. Huwezi. Kama mazoezi ya kwanza akafanya mazoezi kuponya miguu yako kwenye maombi. Jamani, tunafundishana kunyenyekea kwenye maombi. Sema amina. Mwambie jirani yako kunyenyekea kwenye maombi. Wenzako wamekushinda wapi? Wachawi hawalali eti kwenye uchawi wao. Hawalali. Wako wanamaanisha eti wakisema wana mchawi wao Bagamoyo, wanahakikisha wana communicate nao 24/7. Vipi mganga, kwema, umeamka? Maka anajua anaweza akafa.
Vipi huko kuna tatizo lolote? Mnaendelea tu mwanangu. Anaamka tena napigia, kuliko ni vipi? Kwa hiyo sasa nimekusalimia tu sawa. Mambo ni mazuri kabisa. Endelea mwanangu, nishakwambia kila kitu sawa. Nimeshaweka sawa. Wala hata haweki sawa la ombi. Lakini ile heshima anayopewa, ile enzi alionayo, ile utawala, ule uchifu alionao, unafanya kazi kwa ajili yake. Nataka nikuambie kitu kimoja. Usiwe mnafiki wa kutangaza tu maombi, nimefunga na huku umelegea. Unapofunga usitangazie watu. Ishi na maombi yako ndani ya moyo wako. Wakikuchokoza ndio waambie hapana, niko mlimani. Sio kila saa unatangaza, unajua mimi niko mfungaji, mimi ni muombaji. Hapo unajitafutia thawabu kwa wanadamu wakuogope. Waombaji hawasemagi. Waombaji waga maisha yao ndio yanasema. Nani anataka maombi yao, maisha yao yaseme? Yaani hawaongei. Elia anasema hivi, kama aishivyo Mungu ninayesimama mbele yake siku zote. Elia ndiye anasema mvua haitanyesha kama aishivyo yule naye simama mbele zake siku zote. Mvua haitanyesha siku zote, miaka 3.5. Akaondoka na yule Mungu ambaye anasimamaga mbele yake akarekebisha majira. Yakawa badala ya majira yatawaliwe na mfumo uliosemekana kwamba majira ya kupanda na kuvuna yatadumu, yule mtumishi wa Mungu akageuza ratiba. Unaweza ukageuza ratiba kwa mwezi huu wa 6 ukageuza matokeo makubwa. Yawezekana kwenu kuna roho ya kushindwa, lakini geuza hayo matokeo kuanzia sasa. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, roho yoyote iliyonishikilia achia maisha kwa jina la Yesu.
Baada roho yoyote nishikilia, achia maisha yangu jina la Yesu.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza anasema hivi. Wafalme wa Kwanza,
Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza.
sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ila kwa neno langu, kwa sababu amenyenyekea kwa Mungu, maneno yake yanakuwa ya Mungu. Mwambie jirani yako, ukinyenyekea kwa Mungu, maneno yako yanakuwa ya Mungu. Wangapi wanataka kunyenyekea kwa Mungu? Ukinyenyekea kwa Mungu, maneno yako yanakuwa ya Mungu. Anasema haitanyesha ila kwa neno. Kwa kuwa nimesimama mbele za Mungu wangu, lazima Mungu wangu atanisikiliza. Kwa maombi ya siku 21, Mungu akakupea neema kwa jina la Yesu Kristo. Yoshua sura ya 10 mstari wa 12. Yoshua sura ya 10 mstari wa 12. Nataka nimalizie ili niingize kwenye maombi ya kuachilia nguvu ya maombi ya neema ya kutawala 2024. Some. Anasema ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo aombavyo, ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ajaloni. Ndipo jua likasimama, mwezi ukasimama. Anasema ukatulia, hata hilo taifa lililokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Majira ya neema ya kutawala, majira mapya kwa jina la Yesu.
Majira ya neema ya kutawala, majira mapya kwa jina la Yesu.
Huyu ni Joshua. Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Hapata kuwepo na mtu yeyote Anayeweza simama mbele zako siku zote za maisha yako. Sasa Wamoabi wakainuka wakaanza kutesa Israel. Maandiko anasema Joshua akakumbuka lile neno ambalo alinyenyekea mbele ya Musa, alinyenyekea mbele ya mafundisho, akasema wewe jua simama, wewe mwezi simama, mpaka nitakapowapiga wote. Ina maana aligeuza majira ya usiku yakawa mchana na mchana ukawa mchana, kila kitu ikawa kama alivyotaka. Ina maana aliondoa siku. Ndio maana unakuta katika mwezi kuna siku ambazo hazitimii. Hazitimii kwa nini? Kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mmoja mwezi wa pili alikasirika akasema jua alitatembea, mwezi haitatembea. Ikawa hivyo kama alivyosema. Kwa ibada ya leo ya siku 21, jiwekee maneno ya kusimamisha. Kuna vitu vinakutesa, lazima uvisimamishe kwa jina la Yesu. Kuna vitu vitaki, lazima uvikatae kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Inuka hapo, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyonishikilia, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila roho ya maagano ya ufalme wa giza, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Lazima utawale majira.
Yes.
Kwa kusema wewe. Usiposema huwezi tembea.
Yes.
Maandiko yanasema hivi, uzima na mauti uko kwenye uwezo wa kinywa.
Yes.
Kama wewe kinywa chako hakiwezi ongea, adui ataongea.
Ndio Bwana.
Kama huwezi omba, adui ataomba.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa, roho ya kiburi achia maisha yangu, achia hatua zangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navaa roho ya unyenyekevu, navaa roho ya kushuka kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu, finyanga moyo wangu, nibadilishe moyo leo kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wangu,
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako. Namba 2, jikane. Mwambie jirani yako jikane. Jamani, hakuna utawala unaotokea kama hujajikana. Nelson Mandela ili atawale alijikana, akaenda gerezani. Mwambie jirani yako jikane. Neema ya kutawala haiwezi tokea kama hujajikana. Lazima ujikane wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako jikane. Kwa maana kwamba uone matokeo usione matokeo, lakini uwe umeshaamua kujikana. Mwambie jirani yako jikane. Sema tena jikane. Yaani inaweza ikatokea upinzani kwenye maombi. Hello? Ukakuta unakutana na upinzani wowote, lakini huo upinzani ni ili wewe ujikane. Jikane. Mtu akitaka kunifuata afanyeje? Ajikane. Alafu afanyeje? Ajitwike msalaba wake, afanyeje? Anifuate. Mbegu ya ngano haiwezi ota kama haijaweza dondoka ardhini, ikafa ikaoza, ndipo inachipua. Hauwezi chipua kama ujikani. Ona watu wanaoweza endelea, kuna maisha walikana ili mengine yatokee. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu mmoja hapa. Mwambie jirani yako jikane, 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 jikane kijana. Jikane mwanangu. Usipojikana maisha mazuri ya mbele hayatakuwa ya kwako. Lakini ukijikana saizi, kule mbele ndio utafurahia. Leo hii kuna vishawishi vingi, lakini jikane. Utawala wa Yusufu haukutokana na vile alivyopewa na mfalme, alitokana alivyopewa na Potifa, vinatokana na vile alivyojikana. Alikuwa anapitia kwenye mitego, vishawishi, lakini kila akikumbuka anatakiwa kutawala kwenye majira ya neema, alijikana. Mwambie jirani yako jikane, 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 jikane. Ukitaka kuwa milionea, ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kuwa mtu yote, lazima ujikane. Anasema hivi, hakuna mtu anayejitolea kwenye vita asipate, au kwenye mashindano asipate kombe. Lazima kuna thawabu. Mwambie jirani yako kuna thawabu mbele yako.
Ukijikana leo kuna matokeo utayaona, sio tu matokeo ya kiroho, hata ya afya ya mwili. Hebu jikane siku 21, afya yako inaenda kuwa mpya. Nani anataka kuwa na afya mpya? Nani anataka? Madaktari wanatuambia moja ya matibabu ya afya inayoondoa kansa, sio malaria, kansa. Ndio maana ukifunga, wengine tutaingia kwenye mfungo, utaona malaria inapanda. Malaria ile haipandi kwa sababu nyingine. Malaria ile inatambulisha kwamba kwenye mwili wako kulikuwa na matatizo. Ile ilikuwa inatulizwa na vyakula. Sasa hivi vyakula havipo, kila kitu kinaonekana. Sasa moja ya vitu vinavyotibu mpaka kansa ni kufunga. Wewe una matatizo yoyote kwenye mwili wako, kwenye huu mfungo ingia, hutakaa ujutie. Kuna watu nimekaa nao kwenye haya maombi na wana ushuhuda kwenye maisha yao. Na wewe unaweza ukasema, Baba, nahitaji nione huo ushuhuda wa maombi haya. Leo wengine ni wajawazito, leo wengine wana watoto, leo wengine wana biashara zao. Jamani, hatufanyi maigizo, tunamjua Mungu aliyetutoa kule, na hata leo hatuachi kumtaja, maana amekuwa mwaminifu sana. Yawezekana ni mara ya kwanza, lakini hebu ingia tena, utaona maajabu ya Bwana. Siku moja jamaa tajiri ana mtoto wake wa kike, nakupa ushuhuda. Mtoto wake tajiri na ni mzuri, lakini wanaume wakawa wanafukuzia kuoa. Jamaa akasema sasa natangaza interview ya watu ambao watasema tunaweza hiyo interview ya kumuoa mwanao. Wakaja wa vijana wa aina mbalimbali na magari yao na nini na vyeti vyao nini na nini. Yule baba akawaambia, njooni, mtoto wangu yuko hapa, lakini interview yenyewe hii hapa. Akaweka kwenye bwawa ambao wamejaa mamba. Mamba wote wako pale wanafanya tu ra ra ra. Akaambia ehe, labda wale wa sayansi wakajua labda ni somo la sayansi natolewa hapa, mimi napasua. Wengine wakasema bana, hii labda zoezi la tunaambiwa labda meno ya mamba yako mangapi. Akaanza kukliki akili yake. Lakini yule baba akasema, atakayeweza ogelea kwenye hii sehemu ina mamba, akaenda upande ule mtoto wangu yupo, atakuwa ndiye anaoa mwanangu. Watu wote wakasema waliokuwa na ujuzi wa kuogelea moto, kulikuwa na baridi, lakini wakaanza kupiga jasho. Wengine ambao wana utaalamu wote wakasema bwana, mamba wenyewe ni wakubwa, wanazunguka kushoto, wakaanza kulia. Wakasema huu mzee mbona ni kama mzee ametutega huu mtihani. Wakati wanaongea hivyo, sijui mmoja akamsukuma mwenzake. Alivyomsukuma mwenzake huyo aliyosukumwa hakufanya kosa, alijiokoa nafsi yake. Alikuwa amfuate msichana, alijiokoa nini? Nafsi yake. Akapambana, akapambana, anakwepa, anakamatwa, anakwepa, anakwepa, anakwepa. Ghafla akajikuta. Akamwambia vipi? Unasema? Akasema sijui nini imetokea, nini imetokea, nini imetokea. Vipi unataka kuoa? Akasema kwani ilikuwa ni alisahau mpaka nini kilikuwa anashindania. Maana maisha yake alipopona akasema achana na mashindano yote, uhai wangu niko salama, nimepitia hapa, hata huyu nitamweza, hata hapa nitaweza. Na wewe haya maombi ni mamba umekaa mbele yako, lakini mbele kuna ushindi, mbele kuna ushindi. Leo naachilia hiyo neema, hiyo neema ya kujikana. Jikane. Unapofunga mwili unakuwa una tamaa nyingi. Tamaa za mwili zinaamkaga. Hata maharage yasiyokuwa na maana unayasikiaga. Wangapi wanasikiaga maharage? Eti hata leo nimesema yasiyo na maana. Maana tumeala mpaka tunajiuliza hivi Mungu atatuokoa lini na haya maharage? Na ambaye sasa hayaziishagi, yani waga, yani ni mboga ambayo mnahitaji shuleni, watoto wanajua. Hawajaniambia nimesahau. Haleluya.
Yaani ni ipo pale pale. Lakini siku umeamua kufunga na kuomba, harufu ya maharage inavuruga ubongo wako, inakwambia nenda kale maharage. Au unaweza ukatembea unasikia harufu ya mahindi yaliyochomwa barabarani, unaona kama vile kipunje tu nitafune. Mwambie jirani yako, kimbia, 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 kimbia. Unasikia hamu ya kunywa soda, unasikia mkate ni mtamu, unasikia nitakula. Sikia, jikane, mbele yako kuna thawabu, mbele yako kuna thawabu. Nataka nikuingize kwenye haya maombi, iwe ni kwa kukusukuma, iwe kwa kukuvuruta, lakini najua utafika huko unakoenda. Nani anataka kufika huko anakoenda? Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa najikana kwa jina la Yesu. Sema fire! Sema fire! Kujikana tu sio kwenye mambo ya kula, hata kwenye hizi simu. Hebu shika simu yako. Kuna watu wengine mmekuwa wagonjwa wa kuingia YouTube, wa kuingia Facebook, wa kuingia kwenye magrupu. Wape likizo. Mwambie jirani yako wape likizo. Hauwezi fanya meditation na hiyo simu wewe. Hiyo simu ina mapepo na ya ziada. Unafungua eneo la Biblia, lakini ghafla analetwa mwanamke amekaa kama anawinda. Sasa namwambia Mungu, wangapi wamekutana na hivi vitu? Yale analetwa kabisa, shwa, picha imetulia hapo. Lazima tu macho yake afanyeje? Na macho hayana nini? Ndio maana Daudi anasema nimeapa kwa haya macho yangu sitatazama. Sasa mbaya mwenzetu sijui alifanyaje. Sijui alikuwa kila akiona anafanya hivi. Makesho ya macho bana. Ukiona tu mwenyewe atakwambia angalia, mwisho anaangalia, angalia mwisho. Pochigo. Mwambie jirani yako jikane. Jikane kuingia kwenye mitandao feki ambaye inakuondoa kwenye uwepo. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekuwa na kwenye shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na hiyo sheria huitafakari usiku na nini na mchana. Hebu nenda leo katafakari, yani kwamba maisha yako iwe ndio appetite yako, iwe ndio hamu yako. Wangapi wanafuatiliaga vipindi vya TV? Ikifika huo muda, yani unakimbilia TV kama unakimbilia chooni. Tika washa. Nani huyo? Mwambie jirani yako una hamu ya kuangalia vitu vya dunia. Vinapita, maana hivyo vitu vinakujaga vinapita. Sisi wengine tumeanza kuangalia Isidingo. Wangapi wanakumbuka Isidingo the need? Wangapi wameangalia Isidingo? Isidingo kuna Mary Machele, tunaingia nyumbani kwake tunakuta wanaongea Kizungu chenye hata ukikielewi, lakini tunapambana nayo tu hivyo hivyo. Kwa nini unafikiri unapambana nayo, unaangalia Isidingo? Leo ni wazee wengine wamekufa. Isidingo ile inafanyaje? Yaani mimi nilikuwa kijana Marilyn miaka ile tunakutana na Isidingo. Leo wale visichana vilikuwa vinaonekana vimezeeka, kama mimi mwenyewe nimeshabadilika hivi kipara kule, hata wao wenyewe wameshazeeka, hata sura imepotea, lakini bado wanaendelea. Sikia Biblia inasema hivi, dunia itapita na nini? Bali neno halitapita kamwe. Kuna vitu unapaswa kutamani. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria hiyo itafakari mchana na usiku. Unajua wewe unaweza ukasoma Biblia usielewe, lakini kwangu mimi nikisoma mstari mmoja ni mtamu, nasoma tena naona ni mzuri, naona ni mtamu, naendelea naendelea, iko inaanza kuletea burudisha. Anasema uisha nafsi yangu yenyewe, inaletea afya kwenye mifupa, Inaletea uponyaji. Hebu kila mmoja akatafute Biblia yake ambayo ni ya makaratasi. Acha hizi Biblia za simu zina mashetani jamani. Hautaki kuniambia amina? Au unataka uendelee kuwa nao? Haya bwana. Lakini mwenzio mimi simo huko. Jamani, unakuta huko unaomba rabo shantana bayalakata, simu inaingiza message kwara. Hapo unasikia angalia rebo sharaba, angalia jerebo sharaba, angalia rebo sharaba kota raba, haya ya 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 ya, angalia. Mwisho maombi yamepotea sasa. Huko kwenye grupu la huko kuna mtu amekufa. Alafu nakatisha, nani tena kafa? Unaanza kubonya, jamani. Unapiga simu, msiba uko wapi? Umetolewa kwenye maombi, umepelekwa wapi? Msibani. Nenda kesho bwana, sema amina. Ambie jirani yako jikane. Jikane. Jikane, kuna mashetani humu kwenye mitandao nyinyi nawaambia. Mimi nakutana nayo, sio kwamba sijakutana nayo. Mimi mwenyewe nimekutana nayo, nimejikana zangu, naomba naomba naomba, nasikia kwangarangara. Nasikia hiyo sana, niambia nenda kaangalie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utajikaza wapi bwana? Unajikuta tu umeenda mwenyewe kama kondoo. Unachukua. Sasa nimeshajiapia sasa hivi nazima naacha kule, nafanya kama vile nimesafiri au ina matatizo, naachana nayo. Nikija mbele za Bwana nasema Mungu, nina haja na wewe, nina kiu na wewe. Dunia imejaa machafuko, dunia imejaa uchafu, inahitaji uso wako, maana pasipo uso wako siwezi pasua mwezi huu, siwezi endelea. Hawa watu wanakuhitaji, kanisa linakuhitaji, wamama wanakuhitaji, nina haja na wewe. Na watu wanajua akinitafuta sipatikane, yuko kwenye maombi. Shida wewe unataka sana sana, wewe wakikutafuta ni wanaokudai. Rudisha marejesho, leta hela yetu, lele lele lele. Sasa si bora basi achana na hiyo simu. Ili ukiwa nilikuwa kwenye maombi, kuliko uzime simu wakati ni muongo. Ambia jirani yako kuanzia sasa naanza upya. Sema naanza upya. Wapendwa, unajua kwa Mungu ni nzuri. Sheria yake ndio impendezayo. Mwambie jirani yako, nini nakupendeza? Nini nakupendeza? Nini nakupendeza? Mikutano ipi unaipenda? Wengine mnakuja kanisani kwa kubupu. Nini unafurahia? Ibada za katikati, laiti mngekuja mngekuwa mnaelewa ni nzuri. Ni mafundisho ambayo mtu akiyapata, na mbaya zaidi sirudiagi. Nilichokiongea Jumapili, Jumatano siwezi kukirudia. Kikitoka kimetoka. Na hata ukiniambia mchungaji hii rudia Jumapili, siwezi rudia, maana hii menu sijipikii. Mungu anapika kwa ajili ya watu wake. Mungu anajipikia kwa ajili yako. Sasa ni vizuri na wewe ujue kwamba hapa Mungu anakuandalia meza ule ili uweze kuendelea na safari. Mwambie jirani yako unatakiwa uendelee na safari. Jikane, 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 jikane. Sio kila mtu unatakiwa umsalimie wakati umefunga. Hello? Hello? Sio kila mtu unamsalimia habari habari. No, wengine wanakuletea salamu. Sikia, Biblia inasema hivi, Mariamu alipompa salamu yule mtoto akacheza. Nini? Kwa maana gani? Alipokea ile roho iliyokuwepo ndani ya Mariamu. Kuna salamu zingine unapewa zina affect, zinaleta uharibifu kwako. Mbaya sasa wewe mpaka mtu anakupa mkono. Kuna siku moja mtu akawa ananilazimisha nipe mkono. Namwambia hapana. Nini? Roho yangu iliniambia usimpe mkono. Na usitafute kuwa mwema kwa watu ambao sio wema. Mpe tu fact, sitaki unipe mkono. Salamu ya hivi inatosha. Sasa wewe unataka kuwa mwema, haya, Kwa jina la Yesu nataka kujitakasa. Wenzio wameshajinuiza, wameshajivukiza kwamba utakapompa mkono tu ameondoka na wewe. Sasa unashangaa mambo yanakuwa ovyo ovyo. Lazima ujitenge na hao watu ambao unawajua huyu ni mshirikina, huyu ana mashetani, huyu ana ibada za kishetani. Mwambie hapana, usifanye shirika naye wala usiongee naye. Biblia inasema hata salamu. Ukishagundua tu ana spirit ambazo akikusalimia zinakuingia mbaya. Wangapi wamewahi kusalimiwa wakatapeliwa? Nyosha mkono wako juu. Yaani mtu anakuambia Marilyn, habari ya kwako? Nzuri, zaka nzuri za siku nyingi, twende. Unajikuta unamfuata huyo mtu. Twende mpaka ATM. Ingiza, toa 500,000. Toa wengine. Haya. Okay, tutaonana basi siku nyingine. Haya, asante. Unaachwa, unaamka baada ya dakika, hey, kwani ilikuwaje? Ilikuwaje? Kulikoni? Mtu ashakupiga salamu. Sio kila kitu unaitikia. Jilinde pia na mafundisho. Sio mafundisho yoyote yanayofundishwa kwenye mitandao saa hizi ni mazuri, wapendwa. Mafundisho mengine unaambiwa mama yako ndio mchawi. Hivi mama yako awezeje kuwa mchawi wakati amebeba mimba yako miezi 9? Asikuwe. Na unakutana na watumishi wengine wanakuaminisha, unajua anayezuia hiyo ndoa ili isitokee ni ndugu yako fulani. Unaanza kuwa adui na ndugu yako kwa sababu shetani ni mfarakanishaji tu. Unaanza pishana na amenizuilia biashara, amenizuilia nisiolewe, amenizuilia. Wewe achana na watu. Yuko Mungu anayeweka ratiba ya kila mmoja. Yuko Mungu anayeweka maisha ya watu. Wacha kutembea na mafundisho potofu. Miaka ya nyuma kuna mtumishi mmoja alikuwa naye hapa, akaanza kukemea mapepo. Sasa lile pepo la mafarakano, akati linakemea likaanza kusema hey, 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 hey. Akaanza kumtaja yule aliyekuja naye. Hey, fulani fulani kanienda kwa mganga, anamtaja huyo. Alipozinduka kwenye mapepo akamwambia, huyu uliyekuja naye ndiye anayekumaliza. Ndugu akaanza kupigana na kugombana kwa sababu ya mtumishi mchanga ambaye kichwa yake haiwezi kupambanua mapepo na majini. Sio kila kitu shetani anasema ni kweli. Yeye Biblia inasema ni mwongo na baba wa nini? Wa uongo. Anaweza aseme saa zingine kweli, lakini saa zingine kweli yake ina uongo ndani yake. Jilinde, jiepushe na mafundisho potofu yanayoweza kukutoa kwenye nuru yakakuingiza kwenye giza. Uzuri leo uendi kula ama unaenda kula, nikuachie uende nyumbani. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mafundisho mabaya yanayoharibu imani yangu leo yaniachie kwa jina la Yesu. Wapendwa, ni vizuri uelewe. Kuna watumishi wanafanya biashara kwenye mitandao. Sasa wewe unaweza ukawasikiliza, wao hawajali wewe upotee ama usipotee, hawajali. Wao wako kwenye biashara. Umesikia mwingine anasema Yesu sio Mungu. Umemsikia? Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, wala sio hao. Mungu hazai. Anaongea Biblia anayohubiri hiyo hiyo, lakini ameshaanza kuwa kinyume nayo. So wewe ukiwafuata hao unajikuta umepotea bila kuelewa unapotea, maana hawakujali. Wao wanajali kipato, wanajali hela yako. Wakishashika potea, ishi, wao wameshakata. Nataka nikueleze, jitenge na mafundisho mabaya yanayoweza kukupotosha kwenye imani yako. Amini unachosimamia, tembea nacho. Hata kama anasema, wewe msikilize tu kama mlevi fulani aliyechoka pombe, aliyeshiba pombe ikamchanganya, alafu achana naye. Achana naye kabisa. Simama na kile ambacho unaelewa kimekutoa wapi, kimekusaidiaje. Mimi nimekaa na marehemu Dr. Getu Lwakatare, Mungu amemtoa.
Lakini aishivyo Mungu sijawahi ona mapungufu aliyokuwa nayo, isipokuwa ni mwanadamu wa kawaida. Na mambo yake yote mimi sikuwa naweza semea mambo yake, sijui yuko hivi. No, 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 wengine walikuja kunidadisi hivi, hakuwa hivi, hakuwa hivi. Naambia mimi ninachojua alikuwa mchungaji wangu, alikuwa mchungaji mtumishi wa Mungu, na Mungu alikuwa anamtumia. Hayo unayoniuliza kayajaze kwengine, sielewi.
Yes.
Maana mtu mwingine anaweza tu akazuka hivyo, ulikuwa unamuelewa, unajua alikuwa sikuelewi ulivyokuwa karibu naye, akwambia hata sasa unielewi. Mimi nilivyokuwa nakuona uko karibu naye, nakuona tu na uko kwenye system ya nini ya vile vile. Kwamba wewe acha story zako. Yamekushinda, yamekushinda. Wewe jua Yesu anaweza inua mtu. Jua Yesu anaweza bariki watu. Na leo kuna watu wanaenda inuliwa. Ukiamua kujikana kwenye imani yako, ukasimama na imani yako. Hivi leo nikuulize swali. Ikatokea tu akasemekana hakuna mtu kusema kwa jina la Yesu kuomba, si utaacha wewe? Nakwambia wengi wataacha. Wataacha, nakwambia. Unajua imani tuliyoipokea na ile wazee wako walipokea ni tofauti Marilini. Imani ya saizi, enzi zile magauni yaliyokuwa anavaliwa, simameni leo, ndio umetutia raha jamani. Wapigieni hao wanawake makofi jamani. Magauni ya enzi zile jamani, si ndio hizi? Mary simama. Hebu simama basi Mary. Ona kitu hiyo. Sijasema ya kwako sio nzuri, nimetoa tu mfano wa zamani. Sema amina. Tuko digital, sema tuko kisasa. Sasa zamani ilikuwa goti la mwanamke alionekani, siku hizi tumeona mpaka tumeachoka. Sijui kama unanielewa. Yanaonekana kila kona. Ukienda ukienda kunywa chakula utafikiri ndio. Ukienda Kisheli utakuta ndio sijui ndio mafuta yanauzwa. Utaanza kuangalia, utaona yote meusi, mekundu, ya rangi rangi zote zote zote. Utaanza kuangalia hiyo Mungu sasa, Baba asante. Unaamua. Sasa enzi hizo injili iliyokuwepo, hakukuwepo na hivi vitu tunavyoviona. Sema amina. Utakatifu, yani mimba zilikuwa zitolewi. Sema amina. Haya mambo yalikuwa yapo, ama kweli sio kweli? Hakukuwepo mimba, watoto walikuwa wanazaliwa mfumo kwa mfumo. Siku hizi kuna si watu wanadanganya sana, lakini inatakiwa watu wazae bila mtu, bila kupozi. Ilikuwa zamani jamani, mtu akizini anatengwa. Siku hizi utamtenga nani, utamwacha nani? Tumeamua tu kusema Baba, chunga kundi lako. Utawatenga wangapi? Unaangalia kwenye ulimwengu wa roho, unapiga, unakuta watu 20. Unaenda msalabani, Yesu sikuwafia hawa watu. Malizana nao. Nani ananielewa kiasi fulani? Utawatenga wangapi? Unamtenga hapa, anakuja mwingine usiyemjua, kumbe ni mbaya kuliko uliyemtenga. Bora uliyemtenga akakupa majibu. Mwambie jirani yako uliyemtenga akakupa majibu. Lakini mwingine amekuja, ametulia na tai yake, lakini mambo yake ni giza kuliko yule amekuja na nini? Majibu. Sikwambii ukatende dhambi, ukitenda na kutenga na kufukuza. Usije ukasema mchungaji kasema atengi, na kufukuza. Tena nakukalisha kule nyuma. Na kama utakuwa kwenye huduma nakwambia usihudumu tena. Usije ukajifanya unakaa karibu na mimi, kumbe wewe ni fisi. Mwambie jirani yako jitenge. Mwambie tena jitenge. Ili Mungu aseme na wewe lazima ujikane kwa kujitenga. Jitenge. Kwa kujikana lazima uamue kusema no na kuhama na kusema no. Vitu vyovyote vile ambavyo mwezi huu wa 6 tumesema lazima uweke kando, weka kando kweli maanisha. Mama yangu alikuwa anichapi siku ya Jumapili. Nikikosea, nikija tu, nimekosea, nimefanya mambo yangu kule, ananiambia shukuru leo ni Jumapili. Lakini kama isingekuwa Jumapili, ungeelewa juu yake.
Nasema Mungu asante, Jumapili ziwe kila siku wiki nzima. Yaani maki unajua kabisa leo nimepona mkongoto kwa sababu ya Jumapili. Mungu, kwa nini Jumapili zisiwepo tu hapa Jumapili? Sasa siku moja akanichama nikamwambia mama leo Jumapili, akasema tulia, sio Jumapili. Mama umesahau leo Jumapili. Kumbe mama sahau. Inua mikono yako juu, sema kuanzia sasa inaenda kujikana nafsi yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ee Mungu wangu, unitumie sawa sawa na ahadi zako kwa jina la Yesu. Simama tumalize ibada yetu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu wewe. Imba wewe. Mwambie Bwana nifanyie nafasi. Unaweza, unaweza. Bwana unatosha, unatosha. Bwana unaweza. Inua mikono juu. Bwana unajibu Baba. Bwana unaweza, Bwana unajibu. Inua mikono juu, mwambie Baba, niko tayari. Sema Bwana. Inua tena mikono juu, nasikia kuna wingu la malaika ambao wako tayari kwa ajili ya kuhudumia watu wako. Anasema niko na nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Leo maombi yetu ya siku ya kwanza ni ya kutafuta neema ya kutawala majira mapya. Biblia inasema kwamba Nuhu akajenga majira madhabahu yao Watakuona kama kwa namna tofauti.
Neema Bwana, neema
Usiangalie mtu, hebu muite Mungu peke yake. Usiangalie mtu yoyote, hebu muite
Bwana tuvike neema katika jina la Yesu.
Yela Mwambie Mungu niwezeshe, mwambie Mungu nisaidie katika madhaifu, katika mapungufu.
Yes.
Wewe peke yako unaweza nishindia katika njia yangu. Mwili huu na udhaifu wake, lakini naenda kuushinda kwa jina la Yesu.
Yes.
Tabia zozote zinazoweza nidhuru katika imani yangu sitashindwa, bali naenda kushinda.
Kwa damu ya Yesu.
Mwambie Baba niwezeshe, niwezeshe Bwana, nirejeshe tena furaha ya wokovu.
Niwezeshe Bwana, niwezeshe Jehova, nirejeshe neema, nirejeshe ukurasa wa neema Bwana, nirejeshe neema Jehova, nirejeshe baraka
Jazie tena Bwana sauti yako, jazie tena kilio chako Bwana. Wasema utawapa watu roho hii, roho ya neema ya maombi, nao wataomba, nao wataomba.
kwa jina la Yesu. Bwana achilia roho, Bwana achilia roho, Bwana achilia roho ya neema
Mungu kwa siku 21 wape watu wako thawabu, waepushe magonjwa mabaya, waepushe ajali, waepushe mikosi.
jina la Yesu. Basi jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Na itakasa siku ya leo, wakapokea ushindi, wakapokea neema, wakapokea kibali.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya
Yesu.
Presha zikapone, sukari ikaondoka, magonjwa ya miguu, mifupa, wakapokea afya njema.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Achilia neema ya Bwana. Bila kumshukuru Mungu. Mwambie Baba asante kwa siku ya leo. Umesema nami, nami najikana kwa ajili yako. Naacha vyote kwa ajili yako.
Mfalme wa falme.
Niwezeshe Mungu, nitenganishe na mabaya.
Jehova sana.
Asante Jehova.
Niepushe na mawazo mabaya.
Asante.
Niepushe na mawazo mabaya.
Asante Mungu wetu na Baba yetu.
Asante kwa baraka.
Tunakuinua mfalme wa falme.
Yes.
Tunakuinua Jehova Shammah.
Asante,
Mwambie tu Jehova asante.
asante Bwana, asante
Mshukuru tu Mungu hata kwa ajili ya ibada iliyofanyika tangu asubuhi. Mwambie tu Jehova asante.
kwa jina la Yesu.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya malaika waliotembea, wale waliotembea nasi tangu morning glory.
Asante kwa ibada ya leo Jehova, asante kwa baraka, asante
Mwambie tu Jehova tunakushukuru wewe.
katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu mkuu, katika jina la Yesu.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Makofi kwa Bwana. Hallelujah. Ninaona watu wanaenda kuchipua kama maua yanavyochipua ama miti inavyochipua.
Oh, hallelujah.
Naona neema ya maombi haya yanaenda kufanya uchipue zaidi ya hapo ulipokuwa.
Hallelujah.
Bwana akupe kuchipua katika uzao wako na katika kazi ya mikono yako.
Amen.
Utachipua na kuongezeka kila kona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama una imani kubwa, mpe Bwana makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Hizi bahasha zilizopo hapo, hakuna maombi yasiyokuwa na maagano ya sadaka. Kila maombi yanakuwa na agano la sadaka. Unaweza ukawa kila siku ya uaminifu wako ukawa unaweka sadaka ambayo unajua badala ya kula na kulaga 3,000 na acha kula niweke sadaka kwa ajili ya kuweka agano kwenye kazi ya Mungu. Na unapofanya hivyo Mungu anajitukuza. Sijawahi muona mtu wa Mungu anasimama na kazi ya Mungu, Mungu akamwacha. Na wewe ambao unajikana kwa ajili ya hilo, hebu fanya kwa ajili ya Bwana na utauona mkono wa Bwana. Kila mmoja achukue bahasha kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa utayari, kwamba uko kwenye haya maombi na unahakikisha kila unapoomba.
Amen.
Hatukutani kila siku hapa, lakini tunaweka sadaka ili kila wakati unapoomba, Biblia inasema Mungu asikie sala zako na sadaka zako. Amen.
Amen.
Sogea, chukua sadaka bahasha yako. Amen. Wakati utakupa na utaenda kuomba, maana kila mtu ana mambo yake, ana mambo ambayo anahitaji Mungu amtendee. Una mambo yako, na usije ukasema sadaka ifanye kazi. Unapodharau sadaka unadharau imani yako. Unapodharau sadaka unadharau imani yako. Huyu bibi Mwangata ameleta sadaka yake na kuja kwenu, ameleta sadaka yake, na anapoleta huwa anaiombea.